Crazy Rocket now available on PMBet.
Shwari?
Kama kawaida,
Bwana, gusa achia.
twende kwao.
Ndio hii tunaiona.
Yani kwa Kiingereza wanasema touch, release and attack.
Bwana
Leo tumetambulisha mfumo huu kimataifa. Maana tulikuwa tunauona kwenye NBC Premier League na sasa Botswana wana enjoy, South Africa ukiangalia kwenye runinga wana enjoy mfumo mpya kutoka kwa German Machine.
kimataifa. German machine.
Hatari tupu leo humo.
Hili ndio pira la Kijerumani kweli?
Umeliona lakini pasi tatu kwenye goli.
Ndio hili?
Pasi mbili kona, pasi mbili goli, chuma.
Goli chuma.
No problem kabisa.
Bwana, mchezo wa leo kwanza umeutazamaje? Dakika 90 zilikuwa za namna gani kwa upande wako?
Of course ulikuwa mchezo mzuri kwetu sisi, kama ulivyoona tumedominate mchezo, tumetawala kwa kiasi kikubwa sana, tumetengeneza nafasi za kutosha. Yaani leo Mazembe wana Mungu sana, yaani wameomba sana Mungu goli zisifike tano, lakini umeona nafasi tulizotengeneza zilikuwa za kutosha. Tungepata goli tano na kuendelea. Ila kwa hichi tulichokipata tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tukutane kwenye msimamo wa group A pale.
Sasa leo umekutana na Mazembe ambayo iko unga sana.
Maneno hayo tumeshazoea hayo, soma geni.
Soma geni eh?
Tukishinda utasikia yuko unga, tukifunga utasikia siku hizi wameshuka.
Iko unga.
Kwa maneno hayo sema geni. Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi tatu leo, gusa achia imelipa. Na sisi tunasema mfumo huu timu zote barani Afrika zisikanyagane, zije taratibu, kila mtu ataonja mfumo wa gusa achia twende kwao. Kila timu, kila timu.
Kila mtu klabu bingwa tu au?
Kila timu ndani na nje itaonja mfumo huu wa gusa achia twende kwao.
Yaani ligi na nje.
Hatari tupu. Yaani tunashinda alafu hatung'oi viti.
Hamng'oi viti.
Magoli mengi na hatung'oi viti. Ndugu zetu, lakini magoli ya jioni utasikia wanang'oa viti.
Na kesho anacheza.
Sisi tunasema lolote liwakute.
Lolote liwakuta kivipi?
Lolote tu.
Maendeleo si hayana chama lakini
Maendeleo wana chama, ndio maana nikasema lolote liwakute.
lolote liwakuta.
Wakistahili Lolote tu liwakute Uarabuni kule.
Haya mazuri.
Sisi tuna
Haumuoni akipata matokeo mazuri kwenye mchezo huo?
magoli ya jioni kule Uarabuni sidhani kama yapo kule. Dakika 99 98 kule.
Kwa Simba hii ya Fadlu, Chemalone, Chianchazi.
Sijaona. Yani sijaona.
Bado hujaona?
Hamna watu. Na yule Sakao mwenye mbavu yule, mbona yule?
Ateba.
Umeona lakini alichokifanya Dube humu leo?
Nimekiona.
Kazaliwa upya unaambiwa. Ushirikina wote kwishinei. Roho ya korosho kwishinei. Dube kawa mpya, Kibwana kawa mpya, Pacome hatari anateleza. Yanga hii. Sasa hii ndio ile Yanga hii unaifungaje? Ndio hii hapa.
Ndio hii. Hivi mlikuwa mnapitia machungu ya namna gani kipindi kile ambapo mlikuwa mfanye vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa?
Ndio hii sasa. Of course ilikuwa ni moment ambayo kila timu kubwa duniani inapitia. Man City leo anapitia kitu kama hicho, na Yanga tulipitia kwenye mechi mbili za mwanzoni kabisa za group stage. Lakini mpaka sasa hivi tumeshawaka. Mfumo umeshaingia kwenye vichwa vya wachezaji.
Gari imewaka. No chama, no problem.
No problem. No atola kasi yao, no problem. Hamna shida kabisa.
Hamna shida.
Yani sisi hii ndo inaitwa timu ya wananchi sasa.
Timu ya wana hivi unaifananisha na timu gani nje?
Of course timu kama hii, hii ni Liverpool ya msimu huu.
Man U au Liverpool?
Ya msimu huu.
Mara hii Liverpool.
Watu uone mpira direct football. Watu wanapiga pasi mbili tunaenda kwao. Umuone ule Aziz Ki alivyozaliwa upya.
Nani amekukosha kwanza leo?
Leo ni Clementino.
Clement.
Bwana huyu mtoto ndo kwanza na miaka 20. Sasa imagine akifikisha miaka 25 na kuendelea itakuwaje? Clement Mzize leo amefunga goli ambao magoli kama hayo yanafungwa na kina Bruno Fernandes Ulaya. Magoli Fernandes Ulaya huko.
Mavambo au? Hiyo Fernandes umenichanganya hiyo.
Magoli kama goli aliyofunga Mzize, magoli kama hayo ndio yale magoli ya kuleta mapacha yale.
Umenichanganya Fernandes.
Tena yote dume.
Sawa sawa.
Hatari tupu.
Shukrani sana mwananchi.
Asante sana.